Vikwazo, changamoto, vizuizi ulivyopitia vimeshatengeneza mafanikio kwenye maisha yako. Kumbuka, njia ya mafanikio huwa inatokana na vile vizuizi ambavyo umekutana navyo njiani. Watu wengi wanataka wafanikiwe, wafike mbali, wawe nyota na watu waliofanikiwa duniani, lakini wanaogopa vikwazo, wanaogopa mateso, wanaogopa maumivu, wanaogopa kupata stress kwenye maisha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jaribu kurudia maandiko matakatifu na upige picha, alafu utaniambia, je, ni yupi ambaye alikuwa mtu mkuu kwenye maandiko matakatifu ambaye hakupitia vikwazo? Chukulia mfano Musa. Musa alitafutwa kuuawa na Farao. Chukua Yesu. Yesu alitafutwa kuuawa na Herode. Chukulia mfano Daniel. Daniel alidondoshwa kwenye tundu la simba. Chukulia mfano akina Yusufu. Yusufu alitupwa hadi gerezani. Chukulia mfano Kaini. Kaini hadi yeye aliuawa. Chukulia mfano Ibrahimu. Ibrahimu hadi alienda kumtoa mwanae wa pekee. Maisha yako wewe umetoa nini kwenye maisha ambacho kitakupa tiketi ya kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani? Ni kweli unataka kufanikiwa, lakini lazima leo ujifunze kwamba majaribu siku zote ni mtaji wa kukuongezea imani, lakini na kukufanya mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Bila kujali ni mangapi umepitia, hasara ngapi umepitia, vikwazo vingapi umepitia, leo ni siku yako ya kuinuka na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Maisha yako ni matokeo ya wewe unataka nini na unamwamini Mungu kwa kiasi gani. Daudi alimwamini Mungu hadi akamfanya mfalme. Na wewe leo ukimwamini Mungu, maisha yako hayatobaki kama ulivyokuwa. Kumbuka Ibrahimu alimwamini Mungu akafanywa baba wa imani wa dunia nzima. Na wewe leo ukimwamini Mungu atakutoa kwenye huo ugonjwa, atakutoa kwenye hayo mateso, atakutoa kwenye hayo majaribu, atakutoa kwenye yale makwazo ambayo yamekuwa ni chanzo cha kulia, chanzo cha kuteseka, chanzo cha kuwa mtu ambaye hauna tumaini tena. Leo anza kujenga tumaini, kwa sababu Mungu ameshatengeneza njia kwa ajili yako. Ni kweli umeteseka kwa muda mrefu, lakini leo Yesu Kristo ameshatengeneza njia kwa ajili yako. Naitwa Apostle Johaness John, naona Mungu akifungua malango kwa ajili yako. Usiogope vikwazo, hivyo vitakuinua na utakuwa mkuu mkuu na nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.